Karibu katika siku hii ya Jumatano. Kichwa cha somo kinasema teolojia toka juu au toka chini. Teolojia toka juu au toka chini. Katika siku ya leo tutakwenda kuona teolojia hizi mbili, toka juu na toka chini, na ipi ni tofauti yake, na hivyo basi sisi tufanye nini kutokana na option hizi, toka juu au toka chini, kama tunapewa uwanja wa kuchagua toka juu au toka chini. Basi kaka Kevin, naomba utufungulie kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu masaa haya muda huu tena tunaomba Roho yako Mtakatifu atusaidie tukaweze kuelewa maneno yako matakatifu. Ndivyo ninavyomwombea pia mtazamaji wetu na msikilizaji kwamba pia utambariki katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Mtazamaji unaotufuatilia, ni matumaini yangu ya kuwa unatamani kufahamu maana halisi ya neno hili teolojia, na nadhani tunakwenda kulifahamu muda sio mrefu. Ndugu Nyusingo, hebu tuambie maana halisi ya teolojia. Tunapozungumzia neno teolojia tunakuwa tuna maana gani? Karibu.
Teolojia ni kujifunza kuhusu Mungu, yani ni elimu Mungu kwa ujumla.
Okay.
Yani kustadi mazingira. Lakini labda tuseme kwamba teolojia kutoka chini na teolojia kutoka juu. Labda tunasema hii hapa ya chini, hizi ambazo tunajua kama uibukaji. Mtu anasema labda binadamu alitokana na nyani na vitu kama hivyo, kwamba labda dunia ilitokana kwa chemical, yani kupasuka, afu ikatokea kitu kama hicho. Lakini ya kutoka juu tunaamini kwamba creation, yani Mungu aliumba hii dunia kwa 6 literal days, afu siku ya saba.
Okay, ndugu Nyusingo ametuelezea, ameenda mbali zaidi, ametupa na mifano na ndilo ambalo ni sahihi. Teolojia kutoka juu kwa ufupi, mtazamaji, kukupa tu overview ya somo ya siku hii ya leo ni kwamba teolojia kutoka juu ni yote yanayoambatana na Mungu pamoja na Kristo, lakini pia na neno lake katika umuhimu. Ndo haya yote yanajumuisha teolojia kutoka juu. Lakini teolojia kutoka chini kwa ufupi ni mawazo tu ya kwetu sisi ya kibinadamu dhidi sasa ya Mungu mwenyewe na uasili wa vitu vyote ambavyo vinatuzunguka. Kuna fungu hapa, I mean mafungu elekezi katika siku ya leo, Yohana 4:46 hadi 54, nitakwenda kusoma kwa uharaka. Anasema basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Yule mtu alisadiki neno lile aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi aliwauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Teolojia kutoka juu, teolojia kutoka juu au teolojia toka chini. Na tunapewa kisa cha diwani huyu ambaye anaenda kwa Kristo akiwa na haja ya kuponywa mwanaye. Yes. Na hayo yote yanatendeka. Katika kisa hiki tunatazamaje kulingana na kichwa somo tulicho nacho, dada Gwantu?
Huu muujiza ni muujiza wa pekee kwa sababu hapa tunaona kwamba huyu diwani anamwendea Yesu bila imani. Kitu ambacho ni cha ajabu sana, maana ukiangalia miujiza mingine alikuwa anaitenda kwa sababu hawa watu walikuwa na imani. Yaani aliona imani yao au aliguswa na imani yao, au pale ambapo imani yao ilikuwa haiko vizuri ali-question imani yao, kama alivyomwambia yule baba ambaye mwanae alikuwa amepagawa na mapepo, alivyosema kama inawezekana, akasema kama inawezekana, lolote linawezekana kwa Mungu. Akasema nini? Nisamee kutokuamini kwangu. Kwamba sasa na hapa tunaona kwamba Yesu alikuwa na question, alikuwa anauliza Kuhusu imani yake kwamba yani bila ishara na maajabu hamwezi kuamini. Sasa tunaona jibu la huyu diwani ndo linashangaza zaidi, kwamba anasema twende bwana, mwanangu anaweza akafa.
Yeah.
Kwamba yani ni kama vile amemfuata kama nini mganga wa kienyeji, kama wale babu wa Loliondo, amemfuata kwamba tu niponyee mwanangu. Yani amemfuata bila imani, na yeye anataka tu kitu chake kitendeke, na hayuko tayari kunini kujifunza chochote kwenye kitu ambacho kinaenda kutendeka kwa mwanae. Lakini sasa tunaona Yesu, hivi fikiria kama ingekuwa mimi na wewe hivi hapo ungemjibuje? Unajua yani kwa namna fulani alikuwa ana nini? Anafikia hasira ya mtu, yani kama vile anamtafuta maneno, maana kwa jinsi alivyokuwa anajibu. Lakini tunaona Yesu akamponya mwanae, akamwambia kwamba nenda, mwanao ataishi. Lakini hilo tunaona halikutosha, maana ameenda amefanya zake vitu vyake, amerudi nyumbani akakuta mwanae amepona kweli. Sasa badala ya kuamini kwamba kweli Yesu ametenda, anauliza tena. Na hiyo kuuliza tena ndo kama tunaona ni kama nani yule Tomaso, jinsi alikuwa anasema kwamba mimi mpaka niingize kidole changu sasa, na huyu anahakikisha sasa kwa vigezo vyake kwamba amepona, aliamka saa ngapi. Kwamba tuseme kwa mfano angepona hiyo homa akaendelea kulala, ni asingenyanyuka, wasingejua amepona saa ngapi. Na mwisho wa siku angesema kwamba labda hajaponywa, labda hajamponya, labda tu ni homa tu ilikaa, kumbe hakuwa na hali mbaya hivyo. Na hii nini, hiki kisa kisingekuwepo hapa leo, tusingekuwa tunakifahamu. Je, ni vitu vingapi ambavyo Bwana ametutendea sisi na tumevichukulia tu kama vitu vya kawaida? Huenda ni kitu ambacho tumemwomba Mungu. Unajua kuna story fupi ambayo huwaga inasemwa mara chache. Yaani unakuta kuna huyo jamaa alikuwa anaendesha gari yake, amezunguka amezunguka anatafuta sehemu ya kupaki. Akawa hajapata sehemu ya kupaki, anaendelea kuchelewa kwenye interview yake. Hasa kimoyoni moyoni akasema, Mungu naomba nisaidie nipate sehemu ya parking. Sasa kabla hata hajamaliza kuomba akaona sehemu ya parking. Akasema never mind, yani usishughulike nayo tena, nimeshaona. Yani bila kutambua kwamba huenda Mungu ndo kamuonyesha hiyo parking yeye hakuiona mara ya kwanza, lakini kwa sababu ameiona na alikuwa katikati ya ombi hajasema bado amina, akasema haina shida, usisumbuke, usijali, and yani like haina haja tena kuweka hiyo nini hilo ombi. Ni mara ngapi ambayo Mungu anafanya vitu kwetu na tunavisawazisha kama vitu vya kawaida, na ni kwa sababu tu tunaachana na theolojia ya juu, tunahakikisha vitu vyetu kwa mambo theolojia ya kawaida kwamba huenda tu ni chance kwamba kimetokea.
Sawa, asante sana dada Gwanto. Kaka Kevi, hebu utatuambia ni katika siku ya Jumatano, teolojia toka juu au toka chini?
Nilivyoona, maana tumeona maana ya teolojia kwamba ni elimu kumuhusu Mungu. Teolojia kutoka chini inampangia Mungu mipaka. Yaani kama huyu baba, kwa jibu la Yesu inamaanisha kwamba alikuja kwamba ukifanyika muujiza amini kwamba ni Mungu.
Yeah.
Sasa si unaona, lakini pia amekuja pengine itegemea iwe zaidi kwamba nataka mpaka ufike nyumbani kwangu. Yaani upo pia wakati tunamwomba Mungu ni sahihi, tumeona kwenye maandiko watu wengi pia wameweka ishara, lakini tunashauriwa leo kwamba ni bora tuamini neno la Mungu na ndipo tuamini pia kauli za Yesu kuliko kumpangia Mungu nataka ufanye hivi. Kwa sababu pia sifa bainishi za Mungu ni kufanya jambo lolote pasipo kuzuia na kitu chochote. Ndivyo Mungu anavyojifunua. Kwa wakati fulani kwa teolojia ya chini kwamba mtu anafika akijipangia yeye ukomo, akifanya hivi nitamwamini, akifanya hivi afanye kwa namna hii. Kumbe leo tunafundishwa kwamba tuwe na imani, chochote tutakachokiomba kitafanyika. Na ndio maana wakati fulani Yesu alisema, mkikaa ndani yangu na mimi nikakaa ndani yenu, lolote mtakalomuomba Baba atalifanya. Kwa hata sisi leo tusimpangie Mungu vitu vya kufanya jinsi ambavyo sisi tunataka. Tunapokuwa na imani, Yesu alisema hata baba yake angeweza kumpa mtoto wake nyoka au akampa jiwe wakati amuomba mkate. Kwa hata sisi tunapoenda kumwomba Baba tuwe na imani kwamba anatusikia na anajibu maombi yetu. Asante.
Okay. Asante sana ndugu Method. Karibu tuambie katika siku ya Jumatano, teolojia toka juu au toka chini?
Asante. Teolojia toka juu, teolojia toka chini. Mimi naweza nikaiweka hivi, Maana ya kutoka juu inahusu elimu kumuhusu Mungu. Ya duniani maana yake sasa elimu inayohusiana na dunia. Na hapa napata fungu la Mithali 4:13 inayosema mkamate sana elimu, simwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Kama utachunguza elimu ya duniani, kadri unavyojifunza na ukishamaliza kujifunza, ukianza kuishi baada ya muda, kile ulichojifunza automatically kinatoka kichwani. Lakini elimu ya kweli ambayo elimu ya kimbingu inakuwa yani inaendelea, inaendelea, inaendelea. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo Yesu akija havibadilishi tabia. Na nadhani kama dunia ingekuwa inajifunza teolojia kutoka juu, nadhani duniani wengi sana watu wangekuwa wanamjua Mungu na wanamwamini Mungu. Teolojia ya duniani inategemea kuona. Teolojia ya mbinguni inategemea imani peke yake. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti peke yake, na ndo maana leo mtu yeyote anapofungua kanisa akiwa na miujiza, akiwa anaponya watu, anafanya hiki, anafanya na kile na kile, watu watakuwa wengi sana kwa sababu wanaona. Lakini wengi hawajui ya kwamba kanuni aliyotupa Yesu ya Mathayo 6 kwamba unapotaka kuzungumza na Mungu na jambo lako, ingia katika chumba chako cha siri, sema naye, naye atafanyaje? Atakusikia. Yesu anamalizia anasema kwamba mkikaa ndani yangu, rafiki yangu pale ameigusa vizuri kwamba mnapokaa ndani yangu ombeni lolote nami nitafanyaje? Nitalifanya. Na maana Mungu ndo atakuelekeza cha kuomba, kwa sababu si yupo ndani, atakuelekeza nini uombe, nini usiombe. Kwa hiyo teolojia ya duniani inabishana kabisa na ile inayotoka mbinguni.
Teolojia ya juu mbinguni.
Ya kutoka juu ndiyo inayotupa direction ya kwamba sisi tulitoka wapi na baada ya hapo tunakwenda wapi, na hata hivyo maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Mungu atusaidie sana ili tujifunze teolojia ya mbinguni ambayo ni neno la Mungu.
Juu.
Asante.
Asante sana, na umemaliza vyema kama ambavyo mimi mwenyewe nilitamani kuzungumza hicho kitu juu ya neno la Mungu. Nikumbushe tu somo la juma hili, anaposema hitimisho anamalizia na kusema kumjua Yesu na neno lake. So hatuwezi tukawa na imani, maana imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia nini? Labda ni neno la Mungu, na muda mwingine ni kuishuhudia we mwenyewe, ndipo imani inafanyaje? Inakuwa na kuongezeka. Lazima tujifunze neno la Mungu na maandiko yake, na Biblia inatuambia neno lililoandikwa kwa pumzi ya Mungu lafaa kwa kila kitu. Kwa hiyo katika siku hii ya Jumatano tunakumbushwa umuhimu wa kuyajifunza maandiko, lakini pia sio kuyajifunza tu, na kuweza kuamini kupitia kwayo, ndipo ambapo tunaweza tukaifahamu zaidi teolojia hii ya kutoka juu inavyo work. Tuishie hapo kwa siku hii ya leo, siku ya Jumatano. Nikaribishe tena katika siku ya kesho, siku ya Alhamis. Kuna namba zinaonekana katika screen hapo. Namba hizo utazitumia katika kutoa mchango wako, lakini pia kama utakuwa na changamoto, swali, utauliza kupitia namba hizo ambazo unaziona hapo. Basi jiunge na sisi tena kesho usiku wa saa 2 katika somo la siku ya Alhamis nalosema kukaa ndani ya Yesu. Dada Gwantu, tupatie ombi.
Shukuru Mfalme kwa sababu umetufundisha, umenena nasi. Endelea kusema nasi, tukumbushe kuendelea kusoma neno lako na pia tukaweze kuamini. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.